Karibu kuelekea mchezo wa kesho kwa upande wa wachezaji, mnaingia namna gani?
Asante. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri siku yetu leo imefika salama. Maandalizi yapo vizuri kuelekea katika game ya kesho. Walimu wetu wametupatia kila kitu kuelekea katika game ya kesho. Nafikiri kesho itakuwa ni game nzuri na tunafahamu kwamba ni game muhimu kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunaenda katika raundi inayofuata.
Maswali kwa captain. Maswali kwa pale nyuma.
Captain, tunapenda kufahamu atmosphere ikoje kwenye huko mazoezini kwa wachezaji, na kama captain umeongea nini na wenzako kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuhakikisha mnalinda heshima ya uwanja wa nyumbani?
Yeah. Kwanza kabisa nafikiri katika raundi ya katika game yetu ya kwanza Malawi tulihamasishana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika game ile ya kwanza. Lakini tukasema kwamba game bado haijaisha sababu tuna mchezo wetu nyumbani pia. Na ukizingatia kwamba tushakutana na matokeo kama haya, tulipata matokeo mazuri genini, hatimaye tukaja tukapoteza nyumbani. Kwa hiyo tumehamasishana na tumeelekezana kwamba ni game muhimu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Swali lingine?
Kapteni, ongea kwanza, lakini pengine mmefanya jitihada nyingi sana kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwa mwaka huu unaitamani fainali au nusu fainali?
Niseme tu kwamba kama alivyosema mwalimu kwamba klabu ina target yake na ina malengo yake. Nafikiri tunapigania malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba game ya kesho tunapata matokeo ili bado tuwepo katika malengo yetu, kwa sababu tukipata matokeo kesho na maana tutaingia katika raundi inayofuata. Nafikiri taratibu tutakuwa tunaelekea katika malengo yetu.
Nyinyi ndo mnaamua kwa maana wachezaji, aidha mpeleke ushindi kwa mashabiki na pamoja na timu na kwa Watanzania kwa ujumla, ama mpeleke kilio kwa mashabiki wenu na Watanzania kwa ujumla pamoja na uongozi. Pressure ilikuwa kubwa sana mlivyotolewa na Jwaneng Galaxy hapa nyumbani. Pressure ilikuwa kubwa pia kwenu baada ya kutoka sare ya 2-2 dhidi ya KMC, mkapata matumaini makubwa na hamasa kubwa kwa mashabiki wenu mechi dhidi ya Nyasa ya kwanza pale Bingu Stadium, katoka hapo mechi ya ligi, napo imani imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki. Mnakwenda kutupa kada tano kesho dhidi ya Nyasa Big Bullet. Nini ambacho kama mashabiki mmepanga kuhakikisha kabisa furaha na imani kubwa mashabiki wa Simba waliokuwa nao juu yenu waendelee kuwa nayo?
Kwanza niseme tu mashabiki wa Simba siku zote wamekuwa ni watu ambao wana support timu yao. Ukizingatia kwamba kuna mechi ya KMC hatukufanya vizuri, lakini kama ulivyoona kwamba kuna watu wamesafiri mpaka Malawi kwa ajili ya kuja kusupport timu yao. Kwa kwanza niseme tu narudisha shukrani zangu kutoka kwa wachezaji, kiukweli wameshukuru sana, ukizingatia kwamba hawajaiacha timu yao iende peke yake. Kwa hiyo niseme tu kwenye game ya kesho tutaenda kupambana kwa ajili yao, kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini pia kwa ajili ya viongozi wetu, lakini pia kwa ajili yetu sisi pia, sababu mpira ndo maisha yetu, na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuhakikishe kwamba timu yetu, klabu yetu inafikia zile target zake ambazo imejiwekea.
Maswali mawili ya mwisho. Kama yapo maswali mawili ya mwisho.
La mwisho, Zimbwe, pengine katika wachezaji wa Simba waliosalia kwa muda mrefu au waliobaki kwenye Simba kwa muda mrefu kidogo, wewe ni miongoni mwao. Unawaambia nini au unapokuwa mazoezini na wenzako, ni nini ambacho unawahamasisha kuhusiana na kuisaidia Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano inayoshiriki ikiwemo hii ya Ligi ya Mabingwa?
Kwanza kikubwa ambacho tunakuwa tunazungumza ni kuhakikisha, kwa sababu Simba inapokuwa inasajili wachezaji wanakuwa kila mtu anatoka katika klabu yake na kunakuwa na tabia tofauti tofauti, lakini kikubwa kwamba Simba nayo ina tabia yake, ina aina yake ya mfumo wake. Kwa kwanza kabisa tunatengeneza kitu kimoja ambacho ni tamaduni ya Simba, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaelezana malengo ya klabu kwa msimu husika, na kama mnavyofahamu Simba ni klabu kubwa, siku zote malengo yake pia yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo Tunakuwa tunahamasishana vitu tofauti tofauti, lakini likiwemo kwamba Simba ni klabu ya mataji, lakini Simba ni klabu ya mafanikio.
Moja la mwisho nyuma kule.
Zimbwe, ni hali gani ambayo huwa inawakuta yani hasa pale baada ya timu kupata bao labda la kuongoza, alafu mwisho wa siku mkija mkifungwa na ninyi, huwa spirit huwa inaonekana kama imepungua kwa wachezaji wa Simba ile ya kupambana kutafuta matokeo, na kwa hili ambalo huwa linawakuta kuelekea mchezo wa kesho, ikitokea mkaanza kufungwa mapema, je, spirit itapotea moja kwa moja?
Hali hiyo kikawaida huwa inatokea. Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Kwa dakika za mwanzo lazima itokee hiyo hali kwamba yaani kama vile ni kitu ambacho kitakuwa ni cha kushtukiza, lakini siku zote sisi ni wapambanaji. Ile hali tunakuwa tunaachana nayo na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Asante. Na hapa ndo tumefika mwisho wa mkutano wetu. Tuwatakie kila la heri katika mchezo wenu wa kesho.
Asante.
Asanteni kwa kuja. ID za kesho.